This is VibrationsTV Online. What's up, guys? I'm called by the name GKG Professional, behind camera, the director Doors. If it's the first time visiting this channel, just subscribe, like and comment. Nakuaje bro?
Safi kwema.
Unyama? Au umedamshi bro?
Ah, shega. Ududu dinka usia.
Asi umependeza ile kichizi yani.
Kawaida yangu mzee wangu.
Waso kufahamu wanakuita nani vile?
Naitwa Kili Nice, almaarufu kama Byambese.
Kill Nice almaarufu kama, au sio bwana?
Byambese. Ududu.
Naona umedamshi ndugu yangu, umependeza ile kichizi yani.
Ah, kawaida mzee, kawaida yani.
Kawaida yako.
Kama hivyo yani.
Au sio bwana?
Hivyo.
Basi tukitamani kujua gharama zilizotumika ku design hizo nguo zako.
Unajua mimi napofanyaga kitu changu waga si fikiri sana sana gharama, waga natoa tu hivyo, labda mtu mwingine ahitaji, afu ndo naangalia nimegharamika vipi, afu ndo kitu inatoka, ni au sio?
Ndio kitu natoka.
Ni hivyo yani.
Au sio bwana?
Ndio hivyo.
Hapo mbona unaona kibegi, mweke kidogo watazamaji wakione, kwa sababu naona kibegi kimefanana na nguo. Hivi hii style ya kudesign koti pamoja na begi na suruali vyote vinafanana, hii idea ilitoka wapi labda?
Mimi kwanza hata hivyo ni mtu ambaye kidogo najua kucheza na kala, tofauti na kala pia najua jinsi gani ya kusema. Mimi waga ni fashionable pia. Pia ni model, pia ni model.
Wewe ni mtu wa fashion. Modo.
Kwa hiyo role model haiko hivyo. Niko ya.
Au sio bwana?
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu fulani naelewa ukichanga hiki na hiki kidogo inaenda, lazima mambo yatiki. Yeah, ni hivyo, ni hivyo. Talent.
Vipi, kuna fununu ambazo ziko mtaani kwamba uliwahi kuwadesignia wasanii wakubwa nguo, na sio wasanii tu, hadi madansa wote hao wote, madansa wote ambao wana dance hapa kwetu Kempo wote wamepita kwenye mikono yako. Vipi hizi fununu zina ukweli ndani yake au ndo vile tu namna fulani tu ni kama vile wanakuboost?
Yeah, ambacho naweza nikasema kitu kimoja kwenye interview hapa, nafikiri kuna wengi sana wataitizama nini, kwa hiyo ambao wanaelewa kuwa nishawahi kuwafanyia kazi lazima wataongea tu mzee. Ila sio ati ni fununu tu za watu nini, hapana, ya kuna ukweli ndani yake kabisa yani.
Lazima wataongea. Kuna ukweli ndani yake. Kwa kifupi, wewe ndo moja kati ya ma fashionable au ma designer ambao wana design nguo za wasanii, au sio?
Ya, nafanya kazi kwa watu ambao kidogo wanaelewa kazi zangu na kuzifurahia pia. Si unajua mtu akielewa kitu cha mtu lazima pia atake kutembelea nyayo za yule mtu tena. Kwa ni hivyo.
Basi tuzungumzie hiyo hiyo job yako ya udesigner. Hivi ni faida gani ambazo uliwahi kuzipata kwenye kazi yako ya udesigner?
Ni nyingi sana na mpaka bado nazipata yani. Ndio kwa maana nakaa sana nikiumiza kichwa nafikiria kipi nitakifanya ili kidogo watu wakione ni kipi yani. Kwa sababu najua faida yake ipo.
Faida yake ni kitu gani kikubwa ambacho unakimiliki ambacho tuseme ni kama faida au matunda ya kazi yako ya udesign?
Ipo kabisa. Ya kuhusiana nalo kidogo siwezi nikasema vitu vingi kivile sana hapana, lakini naelewa vitu vyangu ambavyo niko navyo. Ya. Huwezi ukajua ni vipi. Pengine labda faida yangu namiliki wanawake fulani huko ama nimewekeza kitu, no. Sipo kwa ajili ya kutangaza vitu kama hivyo, hapana.
Kwa hiyo ni wazi kwamba kwenye moja kati ya faida ambazo umezipata kwenye kazi yako ya udesigner ni kwamba umemiliki mademu wengi sana.
So hivyo sijasema hivyo, nikwambia kwa sababu kidogo uelewe namna gani ya kusema labda kwa nini isiongeleki.
Unajua GKG Professional ni mtu ambaye anatamani kujua vitu kiundani zaidi, ndio maana niko hapa. Tunatamani kujua faida, yani vitu ambavyo umevimiliki kama faida kwenye kazi yako ya udesigner.
Kitu ambacho nitakwambia ni kitu kimoja mzee wangu. Maisha yangu kidogo yanaenda kwa sababu ya kazi yangu.
Maisha yako yanaenda kwa sababu ya kazi yako.
Kifupi hivyo.
Kwa hiyo ni wazi kwamba ugali unaenda tumboni ni kazi yako.
Basi kwani vipi? Ushakuja kunilisha mzee?
Sijamaanisha hivyo.
Na utosikia. Kwa hiyo kitu ambacho nitakwambia ni kitu kimoja. Kama kuna kitu ambacho kitahitajika kiwe public, basi nitakwambia, sio lazima uniulize, hapana. Au sio? Siri yangu hiyo mzee, wewe tulia tu, ya tulia.
Siri yako. Basi tuzungumzie swala zima la nguo walizovaa wakina Fande Piano kwenye surprise show, kwa sababu nguo walizozivaa na makofia walioyavaa ni wazi kwamba zimetoka kwako. Sijui labda unaweza kuongea neno lolote kuhusiana na kazi uliyoifanya kudesign nguo zile.
Of course iko hivyo. Iko hivyo pia, wale ni watu wangu washikaji kabisa. Kwa hata zile Afande Piano zenyewe, zile Afande Piano unafikiri unazielewa zile za kama za blue hivi.
Yeah.
Nafanyaga mimi na nafanyizia mimi na nazidi kuwafanyizia pia, kwa sababu kuna baadhi ya kazi zingine pia nitakiwa tuzifanye. Yeah, kwa hiyo ni hivyo. Mimi ndo mtu wao.
Kwa hiyo ushawahi kufanya kazi hadi na Wizzy Gang?
Of course iko hivyo.
Au sio bwana?
Jela Boy ipo pale.
Kwa hiyo ni wazi kwamba wewe ni mmoja kati ya madesigner ambao waliwahi kufanya kazi na wasanii wakubwa ambao wako hapa kwetu Camp.
Wengi sana, nafikiri hata Nyagomani kuna kazi fulani niliwahi kumfanyia, lakini sijamfanya kwa ila kuna nyingine Aliletaga yeye kwa sababu ya Wadogo Zuu na Feti, zile kode fulani hivi kama za America ni unazielewa. Ya, nikafanyizia. Ila pia kuna kazi ya Nyagomani nilifanyaga ambayo jana alinoa alikuja nayo nani Spy, director Spy.
Kazi ipi hiyo? Is my time au?
Nikafanya, zilikuwa ni kama visalubeta fulani hivi.
Basi tunatamani kujua ilikuwaje hadi ukapata connection ya kukutana na Nyagomeni, kina Spy na kina Wizzy Gang. Yaani ilikuwaje hadi wakatambua kwamba wewe una talent au unaweza kufanya kitu ambacho wao wanakitaka?
Kuna baadhi ya vitu vingine watu hawaelewi.
Hawa?
Nafikiri wewe unaelewa kuwa mimi ni mwimbaji pia mimi ni msanii. Nafikiri unajua hivyo, si ndio hivyo? Unalijua pia. Kwa hiyo tunakutana huko. Kwani vipi?
Unakutana.
Tunakutana huko basi ya.
Basi tuzungumzie swala kidogo la changamoto ambazo unazipitia kwenye kazi yako ya designer. Kwenye usanii nitafika, sio kwamba sioni, naona nitafika. Ila tuzungumzie changamoto ambazo uliwahi kuzipitia kwenye designer.
Changamoto ni nyingi mzee. Changamoto waga ni nyingi kidogo kidogo, lakini si kivile sana hapana. Kwa sababu mimi kwenye kazi yangu hiyo huwaga napendelea sana kufanya kitu, na nikifanya kitu kiwe na utofauti na kitu chengine ambacho kimetangulia. Kwa changamoto naonaga pale pindi ikitokea, yani akili inakuja kama kuchoka fulani hivi, ama kitu ambacho nakitaka kiwe hivi kinaenda tofauti yani.
Yeah.
Kidogo lazima ya.
Na pia kuna swali ambalo nataka niulize hapo. Mimi nikiangalia kuwa kuna mojawapo wa ngoma ambayo tulikuona kama ngoma ya Bilola nini kama sijakosea. Na by the way unafanya kazi ya kudesign style ya nguo, lakini sio viatu, ni nguo tu. Vipi ulianza kwanza kazi ya kudesigner kama mwaka gani na ilikuwa lini?
Kuhusiana na lini hapo kidogo ni ila kuhusiana na mwaka hapo nitakwambia ni ilikuwa ni 2018 hivi. Ndio nikaanza kazi ya. Lakini tofauti na hapo, mbali na hapo kwanza hii kazi ya kushona mimi nilianza kushona kupunguza nguo hii na ni modo na sindano mikono hivyo nilikuwa napunguzia wenzangu nini, maisha yanaenda yani. Ndio nikaja kujigundua kuwa kidogo labda naweza nikaweza nikisema nijitrike kule sana yani.
Right. 2018. Hivi idea ilianza kwa nani tofauti na ushonaji wa nguo kwa mkono? Idea ilianza kwa nani labda?
Sema utundu wangu tu basi.
Utundu wako basi.
Basi ya.
Unajua kila kitu lazima mtu awe na teacher. Unaona hiyo kwenye ushonaji wewe ukaanza tu ushike mashine na uanze kushona. Hivi aliyekuwa ni teacher wako labda ambaye alikuelekeza alikuwa ni brother, daddy ama sister ama nani?
Kuhusiana hapo kidogo ndo nimekuelewa, lakini nafikiri ulianza kuulizia mwanzilishi ama idea imeanzia wapi.
Aliyekuja idea
Mimi ndo nimeleta idea yangu nikapeleka kwa blaza fulani anaitwa Agro Makene. Ni jirani yangu tu hivi. Ya blaza ndo amenifundisha kazi ya kushona.
kushona.
Kushona tu nguo za kawaida za kike, nini za kiume basi.
Right now baada hapo ukapata bahati ya kujua kudesign. Vipi mimi niliona kwenye ngoma ya Frenxio Ole Ole na Wizzy Gang. Pia nikaangalia kuna kofia ambazo walizivaa. By the way nikaja kutuona kwenye challenge ambayo Afande Piano alifanya, ambayo alikuja na nguo za style kama ya sijui niseme ni orange kama sijakosea. By the way hizo ni mojawapo wa kazi ambazo zifanya ama sio wewe?
Ni mimi.
Ni wewe. Yeah. Ilikuwaje mpaka ukapata connection na kina Afande Piano ama na wasanii mbalimbali labda kipindi unaanza? Maana sasa hivi najua ushakuwa na jina kubwa sana.
Mtandao tu, mtandaoni. Kwa hiyo vitu vinatembea mtandaoni. Kwa hiyo nikifanya kitu changu, maana mimi kabla kwanza ya kitu kumfikia mtu mwingine waga kwanza na design kitu changu na kivaa mimi. Mtu akitaka ndo ananifuata kuhusiana hilo. Kwa hiyo nikivaa mimi nachukua kama ni picha, kama ni video fulani na post. Kwa mtu akielewa basi ananifuata.
Au sio?
Ndio hivyo.
Kwenye social media zako waga unapenda kutumia jina gani labda?
Mambo ya mitandao, Kili Nice.
Yeah.
Kili Nice.
Kill Nice.
Yeah.
Instagram, Facebook, TikTok kote.
Kili Nice, yeah.
Au sio? Unataka kumaanisha kuwa mtu akiingia kwenye page yako atakuta mambo ya design na tu ama utakuta vitu vingine vya kitofauti vya madem nini, au sio?
Mimi naishi pia kama nyinyi pia. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vitakutwa kule vya tofauti tofauti yani. Sio hivyo tu hapana. Vitu ni vingi mzee.
Au sio?
Ni hivyo.
Mojawapo ya faida ambazo unazipata kwenye kazi yako tofauti na fedha, maana najua fedha ndio faida kipaumbele sana. Tofauti na fedha ni faida gani ambayo unaipata sana kwenye kazi yako?
Kwenye kazi yangu mimi najikuta na improve. Yeah, tuseme ni hivyo. Kwa ile bidii yangu inanifanya kidogo nakuwa najiongeza baadhi ya vitu vingine ambavyo nilikuwa sina navyo.
Yeah.
Ni hivyo kwa tatu.
Kwenye kazi kama na hizi lazima kila mtu awe na role model. Japokuwa ushonaji haitakiwi kuwa na role model, lakini kwenye upande wa designer lazima umpate role model. Hivi nikiangalia kama udesigner wako wago unamfuatilia role model gani labda?
Mwenyewe.
Mwenyewe.
Yeah.
Siona role model yote ile ambayo labda unasemaga da jamaa kishona kitu kama na hichi mioga na like sana nini.
Kuhusiana hilo ni wengi sana wapogo hivyo, na kama jina lipo kwa sababu ya kazi hizo yani. Nikimaanisha watu wanakubaliki sana hizo kazi zangu. Ni hivyo.
Right. Unajua sio kila mtu ambaye anaweza kukufahamu kupitia ukivalia miwani na kofia. Kama kuna bahati nini utoe miwani na kofia watu waone labda uso wako live, watu wakikutana nawe mtaani waseme da ndo ule jamaa yule.
No bro, sema nini?
Yeah.
Nimeshajitambulisha kwa wananielewa.
Wanakuelewa.
Yeah.
Mtu mwingine anakuwa amfahamu mtu labda kwa jina, labda kwa uso anamfahamu nini.
Ipo hivyo, ila hata hapo hakuna shida kwa hata mwanamke sinaelewa mambo mengine sana hapo, angekuwa amevalia wigi kidogo na ziba uso nini, si haingetakiwa kutoa nini, hapana. Kwa hiyo tuishi kwanza kihivi yani, au sio?
Kwanza na right now.
Kidogo yani.
Vipi umepata bahati ya kuwa na mke na mtoto nini ama?
Siku nyingine. Of course iko hivyo.
Of course. Lifestyle yako labda ikoje kwa lifestyle ya nyumbani nini?
Ya, mimi ni mwanandoa. Mwanandoa ndio.
Ndio.
Nina mke, tuseme na wake wawili na watoto watatu. Yeah.
Au sio? Mojawapo ya kazi tofauti na udesigner na kazi nyingine tofauti na udesigner.
Ipo hivyo. Waga najenga majumba,
Yeah.
waga na shevu, waga nafuma mashuka, waga nachora.
Yeah. Basi hiyo kauli hapo tuseme hapa kazi tusieti.
Ni hivyo yani, sema ni hivyo. Yeah.
Ni hivyo tu.
Yeah.
Mtoto wako wa kwanza na umri wa miaka mingapi na ni wa kike ama wa kiume?
Ni wa kiume, ana miaka kama mitatu tu hivyo.
Ana miaka kama 3. Kwa wa pili na watatu nini wa kike seti?
Mitatu yani. Wa kike ndio.
Wa kike. Hivi mtoto wa designer anatakiwa kuwa nani?
Mtoto wa designer ni hivyo yani, anatakiwa pia awe designer. Ama mtoto wa designer anatakiwa awe lil model yani. Okay.
Sio. Vipi mwanao ushaanza kumvalisha mapigo pigo nini kama za dadi yake nini?
Umeona? Kidogo kidogo tu watu lazima wataelewa. Yeah.
Ndio brother Kill Nice, umedai kwamba moja kati ya vipaji ambavyo uko navyo ni ushonaji, udesigner vile vile, uchoraji na vingine vingi, ila ulisahau kwamba wewe ni msanii vipi? Ndo umeweka wazi kwamba wewe sio msanii tena ama
Nafikiri umeongea kwa sababu unajua. Kwa hiyo watu wanaelewa pia.
kwa kifupi umeachana na muziki?
Na achaje sasa muziki mzee.
Lakini upo kimya sana muda mpaka sasa hivi hatujaona kazi yako.
Ukiona hivyo jua mambo yanapikwa mzee wangu.
Mambo yanapikwa. Kwa hiyo tarajie lini ambapo utatuachia kazi mpya?
Yeah. Nitawaambia pia.
Utatuambia.
Yeah.
Ila watu wamemisi sana melody yako. Yaani wamemisi vile vitu vyako vile. Au sio bwana? Mic ya kwako blaza, wape kionjo kidogo. Mic hii hapa. Wamemisi vitu vingi kutoka kwako.
Okay, kidogo eh?
Yeah.
Kuna kazi fulani hapa na andaa hapa hivi soon itaingia studio.
Dar es.
Inapigwa hivi. Eti binti ya Kongo, takupenda we shiko mongo. Shwejishe makaongo, koshi uko wabye. Yeah, nilikonaka pale kubomba. Yeah. Ngatokea kukulovu masheri, nikaona shimbaya, kata kufata barabara ili nikuone wa motema wa motema. Yeah, oh my sweet melody, I feel your body body, oh my little marry me, I'm in love, I'm in love, love, love. Oh, papa na kungoela, na mama na kungoela, famie na kungoela, bakuone wangu masherio, papa na kungoela. Ndivyo tu mzee yani, ila wakae tu, wakae tayari. Nayo kazi yangu.
Kae tayari. Au sio bwana? Bado hujaingia studio ama unapangilia kuingia studio?
Ni ndio napanga kuingia studio.
Ndio unapanga kuingia studio.
Yeah.
Kwa hiyo wategemee siku za hivi karibuni tu wataona kazi yako.
Basi yani au sio?
Basi neno moja kwa watazamaji toka VibrationsTV Online.
Kwanza nawapenda sana. Yeah, pia wasisahau sana kusubscribe, kulike na kushare, kucomment.
Au sio bwana?
Kidogo tu yani, au sio? Udu udu.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationsTV Online, mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic because kusema nyuma kamera niko na director Doz. Na kama ni the first time kuzungia kwa channel yetu ya VibrationsTV Online, fanya subscribe na comment ili wa kwanza kupata taarifa muhimu. Na sina mengi ya ziada. Ciao.